Mwanamke we, mbona una kisirani? Mwanamke
Akiwa anafanya poa katika muziki wa kizazi kipya, msanii Swalehe Khatib aka Shock anayewakilisha kundi la B Series hivi sasa amejipanga vilivyo kuingia kwa kasi katika game kwa kuachia kichupa chake kipya ambacho amekitambulisha leo kupitia EATV alichokibatiza jina la Una Nini. Shock ameambia E-Newz kuwa amekuwa akijichimbia studio, ambapo katika kukamilisha kichupa hicho aliweza kumshirikisha msanii mwenzake Jero Master, huku kazi nzima utayarishaji ikipewa shavu na maproducer wakali nchini ambao ni Amiga Tiger pamoja na Steve White, huku kichupa hicho kifanywa kazi na Bansel Experience Pictures. Aidha, Shock ambaye anaonekana kuanza kufuata nyayo za wakali katika game nchini amesema kundi lake la B Series lina idadi ya wasanii wanne ambao ni Shock mwenyewe, kuna Gados, Tafa B na Dailom, ambapo wakali hao wameweka maskani yao huko Mtoni Kijichi jijini Dar es Salaam. Shock pia amesema kwa hivi sasa crew hiyo nzito ilijipanga kufanya ukweli mwaka huu ina mpango pia wa kuhakikisha inamsimamisha Shock ambaye ndoto zake mkali huo ni kufanya ngoma na Ali Kiba, huku akiweka wazi kwa msanii alimuinspire kuingia kwenye game ni msanii MB Dogg. Hey, MB Dogg uko wapi wewe? Umekimbia? Okay, Shock.
Foka, mimi nashindwa kula, nimemisi mara kiuno, mara mgongo, mara tumbo, una nini wewe?
Akifahamika kama The King of Bling ambaye hataki masihara inapokuja swala la kuchana mistari, Prezzo amerudi tena na bonge moja la swag kwa kutoa kichupa kipya cha kuita jina la Like Her. Prezzo ambaye awali alitoa wimbo mahususi wa kumwenza aliwahi kwa mpenzi wake Goldie Harvey amesema kwa hivi sasa ameachia kichupa hicho rasmi ambacho tayari kimeanza kuleta malumbano katika tasnia ya muziki nchini Kenya kutokana na wimbo huo kujawa na baadhi ya picha ambazo zimeleta gumzo ndani ya tasnia hiyo. Kupitia E-Newz, pata kionjo hicho cha Like Her. Prezzo bwana.
Darling, in the club, partying something, need some shorties for my homies, so I call them sexy ladies. But this pretty girl, they eye me, so I gave her a glass of Henny. Few shots and she tipsy, then she said she wants it nasty.
Mamlaka ya jiji la Kampala KCCA imekubali kufanya kazi na wasanii wa muziki wa nchini humo katika kupambana na tatizo la wizi na urudufishaji wa kazi zao. Mwenyekiti wa shirikisho la wasanii wa nchini humo Andrew Benon Kibuka amesema hatua hii ni moja ya maazimio ambayo amewafikia katika kikao chao na mamlaka hiyo hivi karibuni chini ya mwenyekiti wa mamlaka hiyo Bi Jennifer Musisi. Benon amesema kuwa kwa ushirikiano huu kazi ambazo wanazifanya kwa sasa zitakuwa na faida zaidi, ambapo pia kwa sasa wanajipanga kuimarisha sheria ya haki miliki nchini Uganda. Wale wezi mtakiona, mnatutia hasara nyewe kila siku. Mkali wa kibao maarufu cha Oliver Twist D'banj nchini Nigeria naye ameamua kuwa mwaka huu pia ni wake na kutoa zawadi nyingine kali ya kibao kipya ambacho amekipa jina la Why You Love Me kutoka kwenye lebo mpya DB Records, ikiwa ni collaboration album walioipa jina la DKM ambayo ni The King's Man. Hivi sasa wametoa track hiyo mpya ambayo D'banj amefanya yake, huku mpango mzima wa kichupa hicho kiko njiani kutokelezea hivi karibuni. Sikia kitu hicho kipya kutoka kwa D'banj, Why You Love Me. You better know that.
Tell me why you love me like that. You love me like that. Oh, tell me why you love me like that. Tell me why you love me, make you tell me why you love me, make you tell me why you. She call me a Django, cause I put it in the right angle, angle. No retreat, surrender, cause it takes two now to tango, tango. I gonna make you humble.
Mimi naitwa Juma Kaseja, goalkeeper wa timu ya Simba. Unaangalia E-Newz ya East Africa.
Ni siku Jumatatu, how was your weekend people? You're watching EastAfricaTV, it's me Dominic Nyalifa Chezeyer Nyalifa. Kama kawaida basi katika Hala 5 naanza moja kwa moja na kababy hapa kamelala masikini. Anasemaje? Hello EATV, naitwa Razak Ford au Baba Precious wa Sinza. Kwa wajanja usio dogo na payo watazamaji wote wa EATV, the number one news channel. Haina mpinzani ndani ya Bongo. Chezea Nyalifa, wewe utajibeba. Unasikia? Utajibeba. Haya bwana, asante sana mtoto ndani ya Sinza kwa janja, asante sana hala sana. Kuna mabro hapo anasema oi oi, ni mnyama PKV and Braxton tu hapo hai masala wote Arachuga na hotel life is a rehearsal. Yeah man, you know that, you better recognize. Kuna brother wengine anasemaje aje bro Nyalifa, I'm Dino from Zanzibar, hala kwa Cholo Hassan Balotelli na wana wote wanaoangalia EATV. Ra, hamna noma mshikaji kuzenji tunafagilia. Kuna brother hapa na style yake ya hala ameandika pembeni hapa. Hey, news nawe Musa sikawa pande za Arachuga, E-Newz ni kila kitu, cheza Nyalifa wewe.
Asante sana mshikaji wangu, style yako nimependa sana. Chezea Nyalifa utazimika. Kuna washikaji watatu hapa nasema, yeah, it's your boys James Tindwa Smith, George Mofati, El Nino and Hafidh Mahala Modric ndani ya E-Newz na D Nyalifa. Hala 5. Thank you guys. Yani kwa kweli tunafagilia sana. Big up. Na tucheki video Hala 5 yetu kwa siku yetu ya Jumatatu kama ifuatavyo right here.
Hala 5, it's your boy Dibili, pande za kipawa chini with my young Gado. Unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa ndani ya Tinga namba 1 East Africa. Stay tuned.
E-Newz imedhaminiwa na Tigo.
Smile.